Hasani.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Tulilala ndani, baada ya kulala ndani kwenye saa moja moja inaingia saa 2 ndio yanaingia maji.
Aha, tunaona nyumba vyumba vimekatika, vyumba kadhaa, ilikuwaje?
Yaliingia maji ndani, ikawa wamepata chemchemi.
Vyumba vingapi vimevunjika?
Vinne.
Vilikuwa ni vya wapangaji au mnaishi kifamilia?
Naishi na familia na wapangaji,
Aha.
Mmepoteza vitu gani ndani?
magodoro, mashuka na vitanda.
Okay. Una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto wanne, wawili wamefariki, wamebaki wawili.
Walifariki zamani au huko nyuma?
Mwingine kafariki mwezi uliopita huu, mwingine kafariki zamani.
Kwa sasa hivi unaishi sehemu gani?
Kwa sasa hivi naishi hapa hapa, naogopa mabati yangu yataibiwa. Tunalala hapo hapo.
Unalala nje?
Eh, tunalala nje, tunalala wapi?
Ndio siku ya ngapi mmelala nje?
Tunaogopa eh?
Siku ya ngapi mmelala nje?
Toka juzi, jana, leo nimeamka hapa hapa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu aenezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
He, jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.